Huenda ikawa mimi na wewe tulishawahi kujiuliza hili swali, kwa nini Mwamposa anafanikiwa sana sana. Na hii wengi huwa wanajiuliza kwamba jamaa anaingiza kiasi gani cha pesa baada ya kuona video zake akiwa na zaidi ya watu 100,000 kwenye matamasha yake. So yeye bwana huwa anasikia hizi kelele na huwa anajua kwamba watu wanamzungumzia kwa namna moja au nyingine pindipo anapoweza kuona misafara yake ya magari, lakini pia jinsi ambavyo pale Tanganyika Packers panavojaa, basi watu husema bwana huyu jamaa ni mtu anayepiga hela kinoma. So bwana yeye mwenyewe ameweza kuweka wazi kwamba furaha yake yeye sio pesa kama ambavyo watu wanavyodhani, kwani yeye aliitwa tu kwenye huduma na hizi pesa sio sehemu ya furaha yake. Kwa hiyo anaweza akampa mtu pesa zake, yani akampa kila kitu, majumba, magari, fedha, na yeye bado akaendelea kuwa na amani, kwani yeye hakuitwa kwa ajili ya pesa, aliitwa kwenye huduma. So bana, msikilize hapa vizuri Mwamposa akiweza kuweka wazi kwamba
Joy.
Muulize
Ask them.
Mungu aliponiita kwenye huduma hii, watu wengi ni rahisi sana kuangalia na kusema kwa nini Bulldozer anafanikiwa hivi.
When God called me to this ministry, most people, it's easy for them to look and say, why Bulldozer is prospering this way?
Sikiliza, chanzo changu cha furaha sio hela.
Listen, the source of my joy is not money.
Na ukiona watu kwa siku zote
And when you see people all the time, they speak about money, they speak about treasures, they speak about cars.
wanaongelea hela, wanaongelea mali, wanaongelea magari, wanafikiri wao chanzo chako cha furaha ni hivyo vitu.
They think that them, the source of your joy is those things.
Hata ukichukua hivi vitu leo, moyo wangu chanzo chake cha furaha ni kwa Mungu.
Even when you take all things today, my heart, the source of joy is into God.
Unanielewa?
Do you understand?
Yaani hata hii gari leo iondoke,
Even when this car leaves today,
chanzo chako cha furaha kikiwa ni gari yako, ukiipaki nje ukarudi ukakuta imeungua, na furaha yako imeungua.
if the source of your joy is your car, when you park outside and go back, you find it is burned. Even your joy will be burned.
Sikuingia kwenye huduma hii ninayoifanya leo.
I did not come to this ministry that I'm doing today.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliona watu siku moja wamerusha picha yangu moja.
I saw people one day, they've posted my post.
Wanasema Mwamposa ndio alivyoingia mjini hivi.
This is how Mwamposa entered to town.
Acha stories za kwenye mitandao, hazina kitu.
Stop stories on the social media. They won't help you.
Ukiangalia pale, mtu anaona pale.
If you look at somebody sees there, I was already in the ministry.
Nilikuwa tayari niko ndani ya huduma. Nimeacha biashara kwa ajili ya huduma.
Leave business for ministry.
Nimeacha kila kitu kwa ajili ya huduma.
I leave everything for the ministry.
Niko katika mji wa Dar es Salaam, nimeenda Arusha, Mombasa, Kilimanjaro, miaka na miaka, ndio unamuona Bulldozer hapa leo.
I was in Dar es Salaam. I went to Arusha, Mombasa, Kilimanjaro. Years and years. Then you see Bulldozer here today.
Sasa tafsiri za watu wanalinganisha ulivyokuwa, lakini hawajui pale ulipo ulikuwa wapi, ukaacha vyote ukarudi hapo, ndipo Mungu akaanza kukuinua.
Now, the interpretation of people, they compare the way you were, but they don't know where you were, where were you, and lived everything, and you returned there, and then God began to elevate you.